Na Cleophas Malala, tukiwa na mheshimiwa hapa CBD, Mheshimiwa Mwago, tukiwa na gavana mtarajiwa James Gakuya. Hapa Kanairo muko sawa sawa? Mumehangaika kama sisi? Mumehangaishwa na Kasongo? Mumesota? Masomo imeharibika, matibabu imeharibika, biashara imeharibika, mumeumizwa hapa na Sakaja. Hapa Kanairo, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa munasemaje? Ate munasemaje? Ate munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tumekuja hapa Kanairo kusalimia nyinyi na kumemwambia nyinyi tumeanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Ametuhangaisha, si ndio? Sisi ndio tulimchagua, akatugeuka, akaharibu kila kitu, akaharibu biashara, akaharibu masomo, akaharibu matibabu, akaleta shida Kenya kubwa. Kasongo aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Harambee! Harambee! Na tunasema Kasongo akienda aende na wale ambayo wamesumbua watu ya Nairobi. Huyu Sakaja amehangaisha watu ya Kanairo, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Aende asiende? Wacha nione wale wanasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja aende. Sisi tumekuwa hapo kwa Inspector General Police. Tulikuwa tumeagana, tulikuwa pale wiki mbili kwa sababu ya vile polisi walivamia kanisa Othaya kupiga wamama na watoto, vile Kasongo aliua watoto huko Kiambaa Church, akachoma watoto na wamama 2007. Amerudia hiyo tabia ya kupigana na kanisa na kupigana na wamama. Inspector General akasema turudi leo, kusikia tunakuja, akatoroka. Akaambiwa na Kasongo, toroka, usikutane na hao watu. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 100,000 ndio ujibu hiyo maswali. Harambee! Mtakuja Jogoo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wanavamia kanisa zetu, kwa nini wanaumiza akina mama, kwa nini wanaumiza watoto. Huyu Kasongo ile tabia ya kuua mama na watoto kanisani hajawacha. Na sisi tunataka tuseme tutamobilize wa Kenya mpaka huyu Kipchumba Murkomen atoke kazini aende nyumbani. Harambee! Hata jana pale Kitengela Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. Mimi nataka watu ya Kanairo, Kanairo mumeamua, watu ya Nairobi mumeamua, mtaamuka tufukuze Kasongo aende nyumbani. Ametuumiza, ameharibu biashara. Wangapi wanasema ataamuka mapema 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 mapema? Pia hapa jijini tumeshikana na huyu kiongozi, kura zetu zote kikapu moja. Sakaja aende nyumbani, tulete gavana wa kusaidia watu ya jiji la Nairobi. Harambee! Harambee! Nairobi mmeamua ama mtarudi nyuma? Mtarudi nyuma? Na sisi tunataka kuhakikishia nyinyi, sisi katika upinzani tumekubaliana. Mimi Riggy G, huyu Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua, Justin Muturi, Mithika Linturi, tutatoa candidate moja wa kupambana na Kasongo. Wangapi wanasema tutoe mtu mmoja akung'ana na Kasongo? Mtu mmoja, mtu.
Huyu Kasongo tukiunganisha wale watu hawataki yeye, hii ODM yote imeenda, iko one term. Sisi yote tuko one term. Tunataka tupige kura 90%, Kasongo asifikishe 10% katika uchaguzi ujao. Na kwa sababu yeye ni mtu ya vita, ndio asilete vita Kenya akishindwa. Tunataka tumshinde na 90%, ndio hata aone haya ya kwenda kotini. Tumekubaliana? Nairobi mumeamua? Mumechukua kura? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwe risasi kwa mguu? Ni mwizi si mwizi? Anasema mwizi aende nyumbani, mwizi aende nyumbani. Harambee! Harambee! Mimi naomba nyinyi, unajua mimi na wafuasi wangu hapa Kanairo tulienda hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni tukaambiwa tushuke, tukawachwa kwa mto. Sasa wananchi wakaniambia tengeneza gari letu la kutafuta serikali na kukinga mambo yetu. Ndio mimi nikaunda chama chetu, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Hapa DCP tutashikana na Wiper, tushikane na PLP, tushikane na DAP-K, alafu tutasikizana hizi viti yote. Kasongo hatapata kiti moja hapa Nairobi, hata moja. Na mimi nataka kuambia wale wabunge wa ODM, huyu Aladwa wa Makadara, huyu Oluoch wa Mathare, yule Kajwang wa Ruaraka, yule Jalash wa Lang'ata, Kasongo hana kura yoyote Nairobi, hana kura yoyote Nairobi. Nyinyi mkijipanga na Kasongo, mkitafuta pesa kidogo ya kukula, mtaenda nyumbani asubuhi na mapema. Hii viti yote 17 ya Nairobi, kiti ya gavana, kiti ya senate, kiti ya women rep, yote itaenda na United Opposition. Hakuna kitu UDA watapata hapa jijini Nairobi. Harambee! Harambee! Kanairo mtajitokeza? Mtatunga mkono? Mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnapenda yeye? Wacha tumkaribishe Stephen Kalonzo Musyoka.
Kumeiva. Leo ni leo, asemaye kesho, na yule hana mwana afanye nini? Aeleke jiwe. Tumetoka hapa makao makuu ya Kenya Police, National Police Service, mkubwa yake ni Inspector General Kanja. Tulikuwa pale tarehe 30, tukaenda kwa heshima, kwa sababu sisi ni waadilifu wa sheria. Tukaitisha kikao na tukaenda na barua ambayo ilikuwa imeandikwa vizuri na Sister Martha Karua. Hiyo barua ilikuwa imepewa nakala sio tu Inspector General bali William Ruto mwenyewe kama mkuu wa usimamizi wa usalama wa Kenya. Mimi nilipokuwa makamu wa Kibaki, si mnakumbuka? I was the vice chairman of the National Security Council. Yale maneno yanaendelea Kenya hii ni terrorism ya wananchi, kuvamia makanisa, polisi kusukuma magoons, wawe goon na hujui tofauti ya goon na polisi. Hiyo yote ni mambo ya terrorism, na hiyo barua tumepeleka ng'ambo kila mahali kwa ICC na kupeana ilani kwa Ruto, asiposimamisha kuua watu wa Kenya, yeye atarudi kule. Wangapi wanasema tumpeleke tena kule? Na kwa hivyo tunaendelea na kuunda rekodi mpya. Hata ya jana Kitengela, vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali. Mambo haya yote Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya, si ni kweli? Unakumbuka wakati tulikuwa na Raila, tulikuwa tunasema tunaenda Canaan. Sasa wangapi wako tayari tusonge mpaka Canaan? Wacha hii ya Ruto hii. Sababu yeye anasema ati tutaenda, Oburu ndiye alisema tutapitia sijui Singapore. Hiyo ndio mrefu. Hiyo njia ni mrefu zaidi. Wangapi wanasema Kenya ni Kenya? Mkono tuone. Juzi, jana, juzi tu uchaguzi wa maana ukafanyika nchi ya Bangladesh, na ilitokana na vijana Gen Z wa nchi ya Bangladesh, hasa vijana wa vyuo vikuu ambao walijitokeza wakamfukuza mamlakani aliyekuwa Prime Minister wa Bangladesh, akachukua helikopta akahamia India. Sasa baada ya mwaka moja wamefanya uchaguzi, majenzi wamejitokeza mpaka sasa hakuna mtu anaitwa Sheikh Hasina. Na mjue majenzi wa Bangladesh walipatiwa motisha na majenzi wa Kenya. Ni kweli si kweli? Gen Z oye! Kwa hivyo Ruto anadhani ati amewakalia, amewaonga, ati ataibia kura. Ile ilifanyika Bangladesh itafanyika Kenya. Wangapi wako tayari kuhakikisha hiyo? Sasa Wakenya wamerefuka kweli, Wakenya wamerefuka. Ruto juzi anajigamba ati atashinda hao watu na milioni 2. Alikuwa akiongea juu yake mwenyewe. Atashindwa na zaidi ya asilimia 75 kwa sababu hakuna mtu. Ile ODM ya Raila Odinga. Kumbukeni mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila vipindi viwili, si ni kweli? Mpaka ya tatu nikasema ngoja dada yetu Martha na yeye ajaribu. Mnakumbuka? Sasa ile ODM ya Raila Odinga iko pamoja na wananchi wa Kenya wenzao. Na kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na ODM ya Raila, sisi zote tupeleke mtu jamaa mapema? Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Hakuna mchezo hapa. Hii siasa inayokuja, uchaguzi unaokuja ni wa mabadiliko. Huwezi kuiba. Ruto huwezi kuiba. Mulisikia mimi nilikuwa ng'ambo huko Marekani. Si nimerudi juzi. Tumekata mizizi yote yote, hakuna mtu anaitwa Ruto huko. Hawezi mahali kukimbia. Tukimshinda ni kama kumteka nyara. Kwa hivyo akubali the people's will, the people's sovereign will. Kenya is Kenya. Na kwa hivyo dunia nzima inategemea sisi. Vile vijana wetu wa Gen Z wali-inspire Bangladesh, waka-inspire Madagascar, waka-inspire hata wengine katika maeneo yetu. Kwa hivyo leo tumekuja tuambie tutarudi Ijumaa. Na tumeona mko tayari tuende tukasalimie Kanja. Si namna hiyo? Tumwambie tunataka na tutakuwa tunabeba mapicha ya yale askari walivamia kanisa Othaya, majina yao na picha zao. Hizo tunaenda kumuuliza ndizo hizi because wanajulikana. Ruto awache tabia ya kuharibu mikutano ya viongozi wa alternative government. Hatuwezi kumruhusu aendelee. Wangapi wanasema hatutaruhusu Riggy G aingiliwe? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na haki yake ya kikatiba kuongea na watu wa Kenya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ako na haki ya kuongea na wananchi wa Kenya. Katiba ambayo Kibaki alituachia 2010 ndio imepatia uhuru watu wa Kenya, uhuru wa kutosha. Hakuna mtu anaweza kukutisha hatuwezi kufanya maandamano. Ufanye maandamano yako ukitaka kwa njia safi, ufanye mikutano yako kama hii kwa njia safi. Na sisi wa upinzani, anastaki hata kusema upinzani, sisi serikali bandala, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka. Wangapi wanaamini sisi ndio serikali ambayo inakuja?
Kwa hivyo tunawapatia ilani. Ilani, Kenya will remain a democracy. The right to assemble is an important constitutional right. The right to own, awe we mafikira yako tofauti, ni haki yako. Ni haki yako kutofautiana na yeyote yule, bora usimpige mawe, bora usimuumize. Sasa tunashindana na huyu jamaa ili kwamba uchaguzi unaokuja, ajenda yetu namba moja ni kuhakikisha utiifu wa katiba. Wangapi wanasema hiyo ajenda ni muhimu zaidi? Hiyo ni ajenda muhimu kabisa, na tukimshinda ajiandae, akubali. Wakenya wameamua, hata Rift Valley kwake nyumbani. Kumbukeni wakati wa Gen Z, maandamano makali ilitokea Eldoret, si mnakumbuka? Kwa hivyo Wakenya wote, hatutaki hata ndugu zetu wa Kalenjin waachwe nyuma. Polisi wetu msikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu ukitumiwa vibaya wewe mwenyewe utashtakiwa kama police officer. Kwa hivyo ninawashukuru sana. Ngoja ndugu huyu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa awasalimie.
Nairobi hoye! Kuna watu wa one term hapa. Nikisema harambee nisikia one term. Harambee! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Hebu nione one term, one term, one term. Vile Riggy G na Kalonzo wamewaambia leo we had a date na Inspector Generali anaitwa Kanja. Tumefika kwa ofisi ya Kanja. Kanja ndio huyo ametoka mbio, ametoroka viongozi wa upinzani. Leo tunataka tuambie Kanja tukiwa Nairobi, IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia lakini you cannot hide from accountability. Wewe kimbia lakini utaajibika kwa Wakenya kwa madhambi mliofanya kule Othaya, kudhulumu wanawake na watoto kanisani. Lazima wewe na maafisa wako mwajibike, haki ya Mungu, hata ukikimbia. Sisi tuko hapa kuambia Kanja, siku ya Ijumaa tunarudi kule Jogoo House, apende asipende. Tukirudi, mko tayari turudi na nyinyi? Mko tayari tuende pamoja? Wangapi wako tayari? Wako tayari? Inspector Generali Kanja, tulikuwa na Inspector Generali alikuwa anaitwa Koome. 2023 walipopandisha ushuru, Bwana Zakayo na watu wake wa bottom up, tuliambia Bwana Koome, uliua vijana wetu kwa maandamano yetu na baba na Azimio, lakini utaajibika na Koome utakoma kwa Inspector Generali usipoheshimu haki za Wakenya. Alienda hakuenda? Koome alikoma hakukoma? Leo tuambie Inspector Generali Kanja, usipotii sheria, uheshimu katiba na haki za Wakenya, utakoma kwa Inspector Generali. Sawa sawa. Leo pia tuko hapa kuambia Bwana Ruto, yeye ameanza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia. Kuna sababu tulifunga mpaka ule tukiwa na Mwai Kibaki, sababu kulikuwa na tishio ya usalama wa taifa letu. Al-Shabaab are still a threat to the people of Nairobi and the people of Kenya. Lakini sababu anataka kutoa watu nje eti waje wajisajili hapa wachukue kura, ati ajaze kikapu chake, anahatarisha Wakenya. Hiyo mtakubali kweli? Hilo ni jambo tunamwambia. La pili, ameona vijana Gen Z wamekataa mambo yake. Leo tuambia usitoe kura nje. Kuna Gen Z hapa Nairobi? Gen Z mpo? Kuna Gen Z Nairobi? Hebu nione maGen Z wa Nairobi. Gen Z, mwezi huu wa tatu tuko tunasukuma IEBC kufanya mass voter registration. Kama kuna Gen Z yoyote Nairobi, kabla Ruto hajatoa watu Somalia, tunataka Gen Z nyote mjihami na ID card na kura. Mko tayari? Mko tayari tutimue huyu jamaa? Hebu nione Gen Z mnaosema mko tayari. Na Kasongo asiwadanganye, ameanza kupeana pesa.
Pesa ya Nyota, eti anaenda mwenyewe kupeana pesa kwa vijana ili vijana wampigie kura. Vijana wa Nairobi, vijana wa Kenya, mnisikize vizuri. Pesa ya Nyota sio pesa ya Ruto. Pesa ya Nyota ni pesa imetoka World Bank, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Mkiletewa hiyo pesa, msiseme asante eti mpigie Ruto kura. Tuko pamoja jamani? Hiyo ni pesa yenu, mkule, mjipange na msiseme asante kwa Bwana Ruto. Harambee! Harambee! Ruto aende asiende? Mwisho tumeambia IEBC vile tunarudi kwa Bwana Kanja Jogoo House, tutarudi Anniversary Towers. Tuliwapa muda with two reducible minimums.